Ni aje?
Shwari.
Suma Mnazaleti.
Mnazalenga, unique talented kid, toto la Kimanyema. Niambie mzee wangu.
Long time sana.
Ya kweli muda mrefu.
Da, noma sana. Hiyo ni wapi? Bongo Tanzania? I mean Bongo au South Africa?
South Africa kidogo, Bongo kidogo. Kwa hiyo tupo nyumbani lakini. Yeah.
Hey, mzee nimesikia kule South pata mtoto mmoja hivi wa kizungu amekuweka ndani muda mrefu sana.
Ile ni sehemu mwanaume anapokaa sehemu kwa muda mrefu, lazima atafute mwenza mpya wa lile eneo, kwa sababu sisi tumeumbwa tuna mifumo ndugu yangu, Mungu ameweka. Kuna wakati mwili unapiga shoti, so unapokaa sehemu yoyote lazima upate mwenza wa eneo lile ili maisha yaende. So ilikuwa hivyo na ilipita.
Yeah.
Yeah.
That's nice mzee. Okay, nataka tuzungumzie dress code zako za leo. Mzee, hii kitu inaitwaje juu mpaka chini?
Nguo tu mi sijuagi sana, ni designer mzuri kwenye macho wa kuchagua vitu vizuri, lakini sijui sana majina ya vitu. Hii chini sandals ni zinaitwaga Y3. Yeah.
Y3 ambayo ni kama bei gani kibongo?
Y3 yeah. Kwa duka nilonunua mimi nimenunulia mjini. Sijaenda huko kwenye maduka ya vioni 90,000.
Shilingi 90,000.
90,000 ya.
Hii yote full.
Huu mzigo unapatikana kwa Belo. 100,000 tu. Belo tunalialia sana pale kwa sababu Belo akiwa anamuuzia Ommy Dimpoz anauza bei ya juu. Naambiaga Ommy Dimpoz ana hela. Kwa hiyo zile anazovaga Ommy bei inapanda kidogo. Nikienda mimi nalialia naokota kwa 100 pale kwa Belo Worldwide.
Kwa sababu unavaa Ommy Dimpoz na wewe ndo unavaa hiyo.
Belo ni mshikaji wetu, anavisha wasanii wengi, wakina Platform, wakina Mariona, watu wengine mbalimbali, wakina Rayvanny, so wakina Feitoto, watu wengi wanaenda kuchukua vitu pale, kina Msuva na watu wengine. So mi pia nachukuaga vitu pale vingi vingi, nachukuaga kwa Belo Worldwide.
Alright, so hapa ni kama 190,000. Tuanze kwenye saa.
Yeah.
Saa bei gani?
Asa kawaida hizi 45,000.
45. Hizi zote za kibongo.
Mimi nanunua vitu bongo. Sasa nataka nizidishe bei ndugu yangu, niseme saa 100,000, 45,000 nimenunua isaa. Navaa bei hiyo ndugu yangu, mimi ni mtu wa maisha ya kawaida.
Huo mzigo hapo kwenye shingo.
Cheni 160,000.
Glasses.
Glasses hapa 40,000 kwa Belo.
Tuanze kwenye.
Sizidishi kitu.
Aina gani ya simu unatumia?
Natumia Google na iPhone. Google na iPhone 14 Pro na Google.
iPhone ngapi hiyo? 14 ni kama ngapi sasa hivi?
Ndugu yangu mimi sio muuza simu, nikishanunua watu waangalie tu price shilingi ngapi.
Google.
Google na bei zake zinajulikana. Bei zake zinajulikana kaka, ni shilingi ngapi?
Okay. Sawa sawa. Unahisi kati ya hiyo Google pamoja na iPhone 14 ni simu gani ambayo ni rahisi kwako, nyepesi sana kutumia?
Inachonisaidia iPhone hii kwenye data inateleza sana, inawahi sana kuisha chaji. Hii Google inakaa zaidi. Kwa hiyo na inanisaidia sana nyakati ngumu. Hasa sehemu ambazo nakuwa niko labda kwenye movement hivi, kiwasha data muda fulani inazima, kwa hiyo nakuwa natumia sana Google kwa ajili ya data na nini. Iko vizuri pia.
Okay, kwenye simu yako ni ujumbe gani ambao hupendi kuuona?
Mtu anisalimie zaidi ya mambo vipi? Yaani mara nyingi kuna watu wanatuma message mambo, unamjibu fresh. Ni aje, uko poa? Jibu ni ile, yani ile ni mambo, uko poa, ni aje, ni moja ile. Kwa hiyo yani huwaga inanikera sana. Lakini pia mtu kunipigia simu nikakata, afu akapiga tena, au nisipokee, akapiga tena, nisipokee, akapiga tena, nisipokee, akapiga tena. Nakuwa naona da, huyu ananitoa kwenye mifumo. Nisipopokea subiri nitakutafuta. Nisipokutafuta ujue sijahitaji kuongea na wewe muda huo. Yeah.
Alright. Bwana Suma, shukran sana.
Shukrani pia na wewe bwana.
Na kuna goma jipya sasa hivi mjini pamoja na Chino Wanaman. Tuambie kuhusiana na hii.
Chino anatisha, Chino anatisha, nimemweka kwenye goma, goma kali. Tumepiga video kali. Unajua watu wana TV zao nzuri nyumbani. Watu wana simu zao nzuri. Huwezi kuwaletea video ya ovyo ovyo, watu waangalie kwenye simu nzuri, waangalie kwenye TV nzuri. Kwa hiyo nimeleta video quality kabisa, video safi. Watanzania wa enjoy. Ngoma inaitwa Hapa Ni Wapi, Chino na Jack from South Africa.
Alright, thank you so much brother.
Yeah. Na nyie pia niwashukuru Lokoma. Brandina Chagula huyo.
Yeah.
Mungu amkuze. Johari, una baya, mtu wa Kigoma nimesema una baya. Ishi sana, ishi sana. Tunakuhitaji Lokoma hii bwana.
Yeah, man.
Bwana wa Tanzania supportini Lokoma, kutoka kwa legendary wa filamu Tanzania Brandina Chagula, dada yetu kabisa, anaitwa Johari. Bwana Mungu akusimamie dada. Umetuletea vitu vya kutupeleka mjini bwana. Huo ndo uwekezaji, sio msanii hela wote unakunywa NS Element.